Kutoka kwenye familia ya tunasema waimbaji wa muziki wa Injili. Hii ni familia ya Mwaipaja. Hivi karibuni umeibuka ugomvi na sintofahamu ambayo watu wengi walikuwa hawajui nini ambacho kinaendelea kutoka kwenye familia hiyo. Sasa baada ya video ya mwanadada mdogo wake na Martha Mwaipaja, huyu anaitwa Beatrice Mwaipaja, naye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama alivyo dada yake. Kuna hii video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha alikuwa kwenye moja kati ya inaonekana ni graduation, na of course sijajua bado ilikuwa ni katika chuo gani na ni kwa nini ilikuwa hivi, lakini Beatrice Mwaipaja kwenye hii video anasikika akiongea kwamba dada yake amegubikwa na roho za ajabu, yani spirit isiyofaa, ni kama ya kishetani ambayo inamfanya asiwakumbuke ndugu zake, hususan mama yake mzazi pamoja na ndugu zake wa damu. Aliyekuwa Beatrice anawatambulisha baadhi ya watu kuwa ni ndugu zake wa damu na kumbe sio ndugu zake wa kuzaliwa. Sasa kwenye hii video ambayo Beatrice anamzungumzia dada yake Martha ambaye anaeleza kwamba Martha yeye amekuwa akiwatambulisha ndugu ambao sio wa kuzaliwa kama ndugu zake, lakini amekuwa pia akiwafungulia biashara aliyekuwa mama yao mzazi anaishi katika mazingira magumu, na Beatrice anatokwa na machozi kwenye hii video. Sasa familia ya Martha Mwaipaja imekuja juu na kuanza kumshambulia mama yao mdogo, unaweza kumuita hivyo, kwa kueleza kwamba anachokisema ni cha uongo na mama yao mzazi aliamua kujitenga naye kwa sababu ndugu yake alikuwa na vitu vya ajabu ambavyo alimfanyia dada yake ikiwemo kumwekea sumu. Sasa nitakusomea hapa comment ya ujumbe wa mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye anafahamika kama Joan Martha Mwaipaja ambaye aliandika kupitia Insta story yake akisema, Bite, hatukutaki kwenye familia yetu, ishi maisha yako, kaa mbali na mama yangu, kaa mbali naye. Ulitaka kumwekea sumu mama yangu, ukasema shetani amekupitia. Ulimtelekeza mdogo wangu Kigamboni apotee, na yote umewaza mali. Na ni mama gani huyo unayemwongelea? Ni mama gani huyo unayemwongelea wewe? Maana mama yake yeye ana mume wake. Tafuta pesa zako binti, hakuna urithi wa dada, ni urithi wa baba. Hatukutaki, hatukutaki, ishi maisha yako kwa kuwa mi nipo hai. Hehehe. Anasema unataka ni mwage mambo yako mtandaoni? Unakumbuka laana ya Martha Mwaipaja kwamba utaanza kulia maisha yako yote? Ndio kwanza asubuhi utalia kila madhabahu, utalia kila kona, utatamani nyota yake haitoisha. Kumuua haitoshi, unataka mali zake. Yo, hii dunia itakuliza na utalia, utalia na kulia na utalia na kushindwa kujizuia. Huo ni ujumbe ambao aliuandika mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye ni mjasiriamali anayefahamika kama Joan, na Instagram anatumia Sister Joan Martha Mwaipaja. Lakini Martha Mwaipaja pia naye aliandika pia kupitia Insta story yake kukanusha hiki kitu ambacho kinaendelea. Lakini Martha pia alichapisha ama aliposti comment ya Wolper kwenye posti yake ambayo pia naye alimtaka ndugu yake kuacha hayo anayoyafanya. Wolper kwenye comment hii alizungumza naye yale ambayo anahisi yamemgusa kwenye ugomvi ambao unaendelea ama majibizano ya hapa na pale ambayo yanaendelea katika familia hii ya Mwaipaja kati ya Beatrice ambaye ni mdogo wa Martha Mwaipaja. Kwa mujibu wa mtoto wa Martha ambaye ni Joan, anadai kwamba Beatrice aliwahi mara kadhaa kujaribu kumwekea sumu dada yake lakini haikuwezekana. Lakini pia aliwahi kumtelekeza ndugu yake kwa maana mtoto wa kiume wa Beatrice Mwaipaja Kigamboni ili apotee na yeye awe mrithi wa mali na vitu kama hivyo. Sasa Beatrice wa posti ya mwisho kwenye ukurasa wake wa Instagram masaa 10 iliyopita Ameposti mahafali haya ambayo ni moja kati ya hizi klipu ambazo zinatembea, akiandika Matendo ya Mitume 10:34, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Matendo ya Mitume 10:35, bali katika kila taifa mtu amchaye na kumtendea haki akubaliana naye. Hiyo ni posti ambayo ameposti, na mahafali haya inaonekana ni graduation or audition impartation. Hii ni Disemba, nafikiri ni ya kusomea uchungaji kwa namna ambavyo naona hapa posti mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Beatrice Mwaipaja. Hiko ndicho ambacho kinaendelea kwenye familia ya Mwaipaja, na mtu na dada yake wanazozana hapa na pale na nini, lakini chanzo kinaelezwa kuwa Beatrice yeye anahisi dada yake amegubikwa, na namna ambavyo anaeleza ni kwamba yuko na roho za yuko kwenye maagano ambayo sio mazuri, ni kwamba amefungwa asimkumbuke mama yake wala ndugu yake yoyote huko nyumbani. Nini maoni yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Tuandikie hapo kwenye comment. Jina langu naitwa Bertram Chopa.
Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu.